Mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na LULUDIVA. Tunafahamu bwana, sakata ambalo Mange Kimambi aliweza kuliibua la kuvujisha video chafu za LULUDIVA, video za ngono ambazo zilisababisha mpaka LULUDIVA akalazwa hospitali na mpaka sasa hivi Mange Kimambi anatuambia kumbe bado hali yake haijatengemaa vizuri, lakini ndo hivyo anaendelea vizuri kwa sababu kwenye Snapchat yake ameweza kuposti video ambayo inaonyesha tayari yuko nyumbani na anapokea zawadi kutoka kwa marafiki zake tofauti tofauti. So Mange Kimambi bwana, kitu ambacho amekuja hapa na kukielezea kuhusiana na watu ambao wanataka part 2 ya video ya ngono ya LULUDIVA, kiukweli kimeweza kunifanya mpaka nije nikuelezee pia na wewe mwana Together uweze kujua kwamba ni kwa nini Mange Kimambi hataki kuposti part 2 ya video ya ngono ya LULUDIVA. So ameanza kwa kusema kwamba jamani, mnataka LULUDIVA afe alafu kesi ni ibebe mimi. Anasema hivi mkoje jamani? Yaani kila posti ninayoposti watu mna comment mnataka part 2 ya LULUDIVA. Hivi mnadhani mimi sitaki pesa? Anasema jana nimeingiza pesa ambayo sijawahi kuingiza kwa siku moja toka hii app ianze. Anasema Mange Kimambi kwamba alipoivujisha tu ile video ya LULUDIVA, anasema ameingiza pesa ambayo hajawahi kuingiza kwa siku moja toka hii app ianze. Anasema hivi mnadhani sitaki kuendelea kuposti connection za LULUDIVA ili pesa ziendelee kumwagika? Hapana. Anasema mimi ni mpare, nimeacha sababu kinachoendelea ni serious. Anasema issue ya Professor J tu mnaikumbuka? Anasema misukosuko niliyoipata mpaka nikafunga ofisi. Now we all work from home. Anasema kwamba sasa imagine mtu afe, LULUDIVA kanywa sumu pap. Anasema na jana pia kanywa sumu na yuko Masaki hospitali mpaka sasa. Kwa kumbe jana LULUDIVA alikunywa sumu, ndio maana akapelekwa Masana, akapelekwa Masana Hospital na anasema yuko huko mpaka sasa. Anasema imagine hapo hakuna kiungo cha mwili wake kimeonekana, ni vile tu vya kujimasturbate, amekunywa sumu. Sasa imagine nikiposti hiyo ambayo kachanua kila kitu kiko wazi, hiyo video mnayoitaka ya Dera part 2 inakuwaje? Anasema hivi, nani kati yenu atanisaidia kubeba hii kesi? Nyie, mimi ni mpare mpaka nimeacha kuposti kitu ambacho kitaniingizia pesa ndefu, mjue issue ni serious. Kama Mama Wema Sepetu najua, kama ya Mama Wema Sepetu najua nikiposti nitapiga pesa ndefu mno, ila huyu mama toka jana pressure imempanda, kalazwa hapo hospitali, kalazwa na hapo sijaposti utupu wake. Je, nikiposti mama wa watu akafa, nani atakayenisaidia kubeba hii kesi? Ndo kwanza mtakuwa mnachochea alizidi kudhalilisha watu, kwani sijui wa Tanzania nadhani Hamisi wajui mlivyo na wajua mlivyo wanafiki. Anasema jamani, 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 nikiwaambia issue tuiache, naomba mnielewe. Hata hii ya picha ya LULUDIVA akiwa hospitalini sikutaka kuiposti sababu naogopa kumstresi zaidi, inawezekana akafanya tukio baya zaidi. So hapa ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha LULUDIVA akiwa hoi hospitali, kwa sababu kwamba Mange weka part 2 usituletee story nyingi. Anasema Bouncer na hao wengine pia wana mioyo, mbona zao umezivujisha? Usifanye kwamba usijifanye kutuongaonga. Anasema kwamba tunalipia sisi ni wateja wako, tunataka part 2. Huyo mwingine akaja akasema muongo bwana wewe, mmempanga tu mpige hela. Kwa sababu kwamba mbona ya Bouncer umeiposti au yeye sio mtu mwenye kujinyonga kirahisi. Huyo mwingine akaja akasema sasa kuna maana gani ya kujiunga kwenye hii app? Anasema sili utupe umbea ambao hatutaki umbea ambao hutakiwi kutupa tukiwa nje. Mange bwana, hebu leta part 2. Kwa sababu kwamba LULUDIVA sikaposti jana Snapchat akapelekewa maua yupo kwake.
And she is fine. After muda kidogo Mimi Mars akamposti wanaongea kalazwa lini. Mwingine akaja akasema tuma nyingine ya LULUDIVA tafadhali. Kwa sababu kwamba sasa unatuambia vya nini? Si ungenyamaza tu we vipi? Anasema we kumbe nikaoga tu, alafu najifanyaga mwenyewe. Kwa sababu kwamba Bangsa akifa sio mtu, si ndivyo? Unaga akili kumbe we Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba sisi tunalipia ili tuone mambo. Sasa mbona imeanza kubanabana tena kwa nini? Mwingine akaja akasema alitumwa ajirekodi, si mwenyewe. Tupe part 2 tuweke tujionee sie. Mwana kulifind mwana kuliget. Kwa akaja akasema hii hapo ishakuwa ya kipuzi, unatupa maelezo baada ya kutupa video. Kwa sababu kwamba hujui kama kujiua ni kosa kama makosa mengine. Kwa sababu kwamba wewe naye una issue. Sasa disable comment maana sasa disable comments maana utake kusikiliza maoni ya wadau wako. Mwingine akaja akasema kwamba una ubaguzi sana, wengine unawaposti kwa hawajulikani, au sio? Au wenyewe unaona sio binadamu. Anasema kama mbwai we mbwai kwa kila mtu, sio unaangalia who is who is who is who. Mwingine akaja akasema sasa usipoposti hapo itapotea maana kwamba sasa usipoposti hapo itapotea. Mwingine akaja akasema kwamba wadada tujifunze tu kwamba wadada tujifunze kuwa na adabu kwenye mambo ya private. Mwingine akaja akasema kwamba dada Mange, usiturushe hapa. Mbona huyo LULUDIVA jana kaposti picha kwenye akaunti yake? Hivi aliye serious kabisa anaumwa anashindaje mitandaoni na kujiposti? Wacha kutuona sisi kama watoto wadogo, tunataka part 2 ya LULUDIVA. Mwingine akaja akasema Mange usipoposti asije kufa. Kwamba Mange, dada Mange usipoposti asije kufa, maana alirekodiwa hakujirekodi, msamee tu. Mwingine akaja akasema unazingua sana Mange Kimambi. Sasa kuna maana gani ya kuwa na hii hapo? Anasema si ulisema humu ni mambo yote hadharani bila wasiwasi wowote, sasa inakuwaje?